Haijaamua na hilo halijakuwa rahisi.
Alipofika mbele ya kamati ya elimu bungeni, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitakiwa kueleza ni kwa nini mgao wa ufadhili wa masomo umekuwa ukichelewa kutolewa na hata ukitolewa unakuwa ni chini ya kiwango kinachostahili.
The exchequer, where the ministry gets the money and where Teacher Service Commission gets the money is the same. And sometimes when you give the same function, the same responsibility to two different individuals, it does not only amount to duplication, but conflict.
Hata hivyo, Machogu alijitetea kwa kuitaka kamati ya bunge kuingilia kati kwa kuishinikiza Wizara ya Fedha kutoa fedha kwa shule. Kila mwanafunzi katika shule ya sekondari anastahili kupokea mgao wa shilingi 22,244 kila mwaka. Fedha hizo zinastahili kutolewa kwenye kiwango cha asilimia 50 muhula wa kwanza, asilimia 30 muhula wa pili na asilimia 20 muhula wa tatu. Ila shule zilipokuwa zikifungwa ni asilimia 25 pekee ndio iliyokuwa imetumwa shuleni. Tayari katibu wa elimu Belio Kipsang ametangaza nia ya serikali kupunguza mgao huo kutoka shilingi 22,244 hadi shilingi 17,000.
When we talk of 22,240, and then you are not giving us that money, each and every time you subject it to some cuts.
Kadhalika, Machogu alitakiwa kufafanua ni kwa nini shule za elimu maalum hupokea mgao wa chini na kusababisha misukosuko katika kuendesha shule hizo.
CS, part of the problem is in your ministry. I've sat here. When they come to justify budget, special needs, they just pass.
Yeah.
I can tell you, I've sat here.
The solution lies with the Committee of Education, the Committee of Budget. If you wanted to rectify this, particularly this supplementary two, you can.
Kinachosubiriwa ni kuona iwapo ombi la Machogu kwa bunge litashughulikiwa na iwapo waziri wa fedha atakubaliana na kamati ya elimu bungeni. Shadrack Miti, KTN News.
Na asante Shadrack Miti kwa taarifa hii ambayo moja kwa moja inatufikisha katika mazungumzo.